Msomi hai, jipange kufafanua mambo, mwage kila unakokwenda. Hata ukiwa barabarani, piga picha, mtumie WhatsApp. Hata ukiwa kwenye vikao, piga picha, mtaarifu. Hata ukiwa wapi, ukiona watu wananyanyua simu hapa wanapiga, sio kwamba hawana nidhamu, wanakusanya ushahidi. Maana kuna kamama kanamuuliza ulikuwa wapi? Semina. Semina ya nani? Ya Mgogo. Nionyeshe picha. Ah, sikupiga. Ukupiga? Ukupiga maana yake ni? Kwa lazima uingie naye kwenye nani ya kanisa, mfungue. Ndio maana wa kamera wanazungusha ili angalau useme mimi ni huyu, mimi ni huyu. Ulioa msomi, lazima wewe utoe maelezo. Usiseme mke wangu hajaokoka. Ameokoka kuliko Paulo. Yaani ameokoka kabisa na roho kajazwa. Lakini kinachomsumbua akili nyingi, lazima hoji. Ndio maana ukileta kilo ya nyama ana ngapi? Anasema umesema kilo umenunua wapi? Maana kama nyepesi. Unasema wewe pokea pika. No, ajua anapika robo kilo au nusu au robo tatu. Ajue. Amen. Umemleta TV kimekaa kama kiligongwa na gari, alafu unasema hii nimenunua 50,000. Akosa duka gani? Unaweza kunipa list? Una hakiki unanirudishia hela? Nijue. Tunamiliki TV ya aina gani? Ya shilingi ngapi? Ndio. Wamama mliokwenda shule, mmesoma, mna certificate na diploma na degree na masters. Punga mikono namna hii tuone. Hao sasa, hao ndio shida. Hao ndio lazima ujue kujieleza mzee. Lazima uwe na masikio na mdomo. Useme usinisumbue. Hapana, hakusumbui. Anataka full information. Taarifa kamili. Ndio maana mama wa namna hii usimfanyie surprise kila siku. Wanatafasiri kama dharau. Yaani leo unaleta hiki cha kwetu, weka. Hey, mbona kuna nimeona ni surprise. Okay. Kingine nini? Surprise. Hivi hivi vitu unanunua ukiwa umekaa na nani?